Mimi na vijana wanaonyoa wanatakiwa wanyoe wapate chochote kitu ndo watakuja kusali. Mimi na vijana, nina watu ambao wanazungusha vitu wanatakiwa mazingira mazuri. Mimi na vijana wanaofanya biashara, na vijana wanaofanya kazi za udereva wanahitaji mipango mizuri ya kodi, mafuta yasiwe juu. Kwa nini Zanzibar mafuta yawe chini na bara yawe juu na tuite muungano? Kwa nini kodi nyingi ikusanywe bara na mgao uende Zanzibar mwingine? Vitu hivyo lazima tuongee. Bwana asifiwe. Ndio maana kina Kakobe walijaribu kuongea na wenyewe tunaweza kuongea tena na tena kwamba kama sivyo kila mtu ashike 50 zake, lakini haiwezekani kodi Zanzibar mtoze ndogo, bara zitoke kubwa, halafu sisi baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike bara na Zanzibar vikafanyike kwa kodi zile zile. Hapana, huko ni kunyonyana. Kama ni nchi moja, kodi ziwe moja, Zanzibar iwe moja, bara iwe moja. Haleluya! Najua hapa hawachelewi, mmeanza ubaguzi. Hapana, lazima tulalamike jambo ambalo haliko sawa. Zanzibar ina rais wake, inatakiwa Tanzania tuwe na rais wetu, alafu ndo awepo na rais wa muungano. Amen, amen, amen. Sio wenzetu wana marais wawili, sisi hatuna hata mmoja. Sisi tuna rais ambaye ni wa Zanzibar, wao Wazanzibari wana rais mwingine, na mwingine ametutolea kule, ametuletea huko, kwa sababu atasema Mwinyi na nyinyi mlituletea. Nyinyi wenyewe mlisema alizaliwa huko huko Mwinyi, aliishi huko huko, na Mwinyi aliwahi kuwa rais huko huko. Sasa naongea mpaka wanaanza kusema yaani hayo ndio yanayokutia kwenye shida. Sio wa kwanza mimi kuongea, hata wanasiasa wengine wanaongea. Wanapoongea wanatetea jamii. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Hii ni jamii iliyokaa hapa, ina maswali mengi yanayohitaji majibu. Haleluya! Na inaona kiongozi wake anatakiwa walau apatie majibu kwa nini jambo hili haliko sawa. Na kiongozi asipokuwa na majibu lazima hoji, ili kesho na kesho kutwa aletewe majibu, awaambie jamii yake. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, ni wewe.